Them say, them tell you say you can never be the one. But God say, make I tell you say now you him.
Waweze kutufungulia ofisi. Karibuni sana.
So tumetangaza ofisi ya Nakuru Wanavijiji Housing Cooperative Society na Muungano wa Wanavijiji officially open.
Say now you him choose in 1 month, in 1 week. You will sing a new song in 2 days, lesser than you will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. Congratulations.
Nataka kuuliza Bwana Njoroge swali moja. 2013 tulikuwa watu wangapi?
13. Tulikuwa group A. 2013 tulikuwa group A peke yake, hata hatukuwa tunaita A, tulikuwa tunasema ni shikamoo tu, na tulikuwa watu 20.
Umesikia mahali tumetoka? Tukaanza kuzaana. Si nimesikia hatupangangi uzazi. So tukatoka A, tukakuja B mpaka mahali tuko. So wakati mnaanza kuomba, kuna watu mnafaa muombe sana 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 kwa Nakuru West. Tulikuja hapa kama hakuna nyumba. Saa hizi watu wamejenga manyumba, wanaishi kwao, wametoka kwa slums. Tulikuja kama hakuna watu wana biashara, but I understand katika hii eneo majority ni watu wa muungano. Ni kweli si kweli? So are we going to support other people? Tutawasupport ama tunataka tuendelee tu peke yetu? Kwa hivyo mimi ningetaka kuwashukuru sana viongozi wangu, mmetushika mkono, mmekuwa na sisi, lakini msituachilie. Asanteni, kaeni. So kwa hii effect, I'm so grateful. Ni marafiki zangu wa kutoka kitambo, tunajuana na ningetamani sana waweze kutushikilia. There are so many things hatujafanya kama shirika. Sisi tumesaidia hawa watu kujenga manyumba, tumewasaidia pia kuanzisha biashara, but yet hata hatujafika katikati. Tungeomba mtushikilie mikono muweze kutusaidia mahali hatujafika. Pia ningeweza kuomba wale wenye tuko hapa, come next week, next month, next year, make sure umekuja na watu wawili watatu waweze kujoin hii muungano.
Mi kwa majina naitwa Godfrey Wambwa, na kwa wengi wenu pengine mmewahi niona mahali hapa mara moja ama mbili. Nafikiri nimekuwa na nyinyi kwa muda. Ni mwaka huu tu pengine ndio nimeweza kuseparate, lakini sijaseparate vile. Mimi natoka Nakuru Potato Cooperative Union. Sisi ni partner organization pamoja na Muungano wa Wanavijiji. Kwa hivyo ningependa kuwahimiza tu, kuja kwangu hapa leo nina furaha kwa sababu nilikuwa kama mtoto wenu, si ndio? Mimi nilikuwa hapa hivi kama mfanyikazi, kama vile umeona project manager na accountant. Nilikuwa pamoja na nyinyi, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu akasema pia niende nihudumie wengine ndio tuweze kushirikiana kwa pamoja. Kwa hivyo katika mambo ya housing ni kitu cha muhimu sana. Ukiangalia nyinyi wengi wetu hapa hivi, pengine mambo ya nyumba ilikuwa ni shida kupata nyumba na kuangalia mambo ya kuishi town imekuwa na changamoto nyingi sana.
Lakini kama hamtakuja kwa pamoja kupata nyumba ni kitu inakuwa na changamoto. Lakini mkija kwa pamoja kama vile mmefanya kama muungano, naona kupata nyumba inakuwa ni kitu rahisi. Ni tofauti na kwamba kama unaweza simama peke yako inakuwa ni ngumu kupata nini? Kupata nyumba, si ndivyo? Kwa hivyo mkija kwa pamoja inakuwa nini? Ndio maana tukasema muungano inakuwa ni muungano ni nguvu, si ndivyo? Sababu ukifanya kitu kwa pamoja, kwa nini kwa umoja, kwa nini kwa peke yako, kwa ubinafsi huwezi ukafaulu kwa jambo lolote. Sisi kama wana potato nataka tuone pia mnakuwa na lishe bora katika mazingira yenu ya mahali mtakuwa mnaishi. Mnafanya mambo ya nyumba, nataka tuingize pia mambo ya chakula. Tuwe na lishe bora na tuweze kuenda mbele kwa pamoja, si ndivyo? Nashukuru pia wageni wetu haswa wa We Effect, sababu hao ndio wenye mradi huu na wanataka watekeleze huu mradi kupitia kwetu, si ndivyo? Kwa hivyo tunahitaji ile kuwa kwa pamoja, kufanya huu mradi kwa pamoja, ndio lengo lao pia liweze kufanya nini, kufaulu, si ndivyo? Na naamini yote yatawezekana tukiweka pia Mwenyezi Mungu mbele, si ndivyo? Kwa hivyo nashukuru sana na naleta pia salamu zetu kutoka kwa Nakuru Potato Cooperative, muweze kuzipokea na tunaomba kwamba yote itawezekana kupitia kwa nani? Kwa jina la Mwenyezi Mungu, si ndivyo? Asanteni.
Kwanza ni wasalimu, mimi naitwa Samuel. Mimi ni msaidizi wa karibu ama personal assistant wa Honorable John Macharia Gachiri ambaye ndiyo MCA wa area hii ya Ronda, na hapa tulipo ni kijiji cha ambacho kinaitwa Stima Line. Tuko na ofisi yetu hapa, tuko na office manager Bwana Opio, wengi wenu mnamjua, si ndio? Tuko pia na mzee wa kijiji wa Stima Line ambaye ni Bwana Ngare, ako mahali hapa. Kwanza niwashukuru kwa kutualika katika mkutano huu, si kawaida na hatuchukulii kwa urahisi. It's a very good respect for you to invite us here. Na ni vizuri, nimeona kuna vijana, kina mama, wazee pia wako, na muungano inasaidia. Inasaidia ku eradicate poverty, we can realize our dreams through savings. Ile kidogo yenye mtu anapata. Najua mnasaidia mambo na school fees, kupata makao, na si kawaida. Tunawashukuru sana. Tunasema karibuni na muendelee na hivyo hivyo, huo moyo moyo. Asanteni sana. Muungano, ardhi na makao. Asanteni sana.
We have to have a change of mindset. We have to accept change. You cannot do the same thing and expect a different result. Okay?
Tumesema tunatoka We Effect. Kuna mtu anaelewa na We Effect ni nani hapa? Eh? We Effect. Mumewahi sikia? Eh? Juzi ama kitambo? Juzi tu, si ndivyo? Okay, We Effect ni shirika ambalo sio la serikali. Na shirika ambalo sio la serikali linaitwa nini kwa Kiingereza? Non-governmental organization. Kwa hivyo sisi ni non-governmental organization ambayo ni mzee sana na imefanya kazi hapa kwetu Kenya miaka mingi sana tangu 1978. Lakini katika kuandikishwa, tuliandikishwa katika nchi ya Sweden in 1958. Naona wengi wetu hatukuwa tumezaliwa 1958 hapa. Ni wachache sana wanaweza kuwa walikuwa wamezaliwa 1958 hapa, si ndivyo? Ni miaka mingi sana. Mwaka huu mwezi wa 10 ndio tutasherekea birthday yetu ya 65 years. Niseme ufadhili ule mkubwa wa We Effect tunapata kutoka kwa serikali ya Sweden. Tumesikia Sweden, SIDA. Tumesikia SIDA. SIDA ni the development arm of the Swedish government, na ndio inatupatia ufadhili mkubwa wa kutuwezesha kufanya kazi ama kusaidia mashirika kama hii yenu. Tunasaidia mashirika katika nchi kama 20 katika ulimwengu, na tunasaidia mashirika karibu 200 katika ulimwengu. Kwa hivyo mko kwa hiyo hesabu
Ya karibu 200. Kwa hivyo mnajulikana mbali na mtajulikana mbali. Kitu ingine nilikuwa nataka kusema, ofisi yetu iko Nairobi, na katika Afrika tuko na ofisi mbili. Moja iko South Africa, Zambia. Hiyo ingine ya East Africa iko Nairobi. Kwa hivyo katika ofisi ya Nairobi ama kutoka ofisi ya Nairobi tunafanya kazi Kenya, Uganda na Tanzania. Na katika nchi hizo zote tuko na projects tofauti. Hapa Kenya tuko na projects 15. Na baadhi ya hiyo 15 moja yake ni yenu. Sawa sawa? Moja yake ni hii yenu. Pande hii ya Nakuru tuko na moja kama vile mmesikia Nakuru Potato Cooperative Union. Hiyo ingine iko pande ya Baringo huko Ravine. Tuko na ingine pande ya Masai, hiyo ni ya wamama tupu ya ambao wanafanya kazi ya maziwa, kazi ya kuuza maziwa. Wanatuambianga ng'ombe ni ya mzee lakini maziwa ni ya mama. So wamama ndio wanauza maziwa huko. Pia kuna mradi ingine tuko nayo hapa na shirika ingine inaitwa Kenya Land Alliance. Na hawa tumewachukua kama watu wa kusaidia watu kama nyinyi katika mambo ya ardhi. Kwa ajili hatuwezi kujenga nyumba bila ardhi, si ndivyo? Lazima tukue na ardhi kwanza. Hatuwezi kulima potato ama waru bila ardhi, ama tunaweza? Kwa hivyo mambo ya ardhi ni muhimu sana kwetu, ndio tuko na shirika kama hiyo. Tuko na zingine za aina tofauti tofauti. Nikirudi sasa hapa, tuko hapa siku ya leo kwa ajili kutoka last year. Tumekuwa tukiwasiliana sana na mmoja wenu Sami. Najua tulielekezwa hapa na watu wengine, tumekuwa hata tukiongea na akina yes, Akiba Mashinani. Na unajua hiyo kuongea ongea na watu ndio unajua kuna watu fulani wako pahali fulani, kuna watu fulani wako pahali fulani. So tulielekezwa tukaambiwa hapa Nakuru kuna housing cooperatives kadhaa, na tukaambiwa hii ya Nakuru Wanavijiji Housing, na nasikia hamshiki jina hiyo, hamjashika, haijaingia kwa ulimi zenu, eh? Lakini cooperative inaitwa Nakuru Wanavijiji Housing Cooperative Society.
Congratulations, see what the Lord has done for you. Congratulations. God is good. Them say that I can never be all that. I see, I've seen that. God is greater than that. Who can battle with the Lord? No, no, nobody. Nobody. Who can change his mind about me? Through many years, in many ways, I have seen his faithfulness forever and ever. I will hear. Congratulations, I have seen the glory of God. Congratulations, he has done it
Jubilation. Congratulations. No more tribulation. I bring you good news where you cannot refuse. Oh Lord, I told you with Christ say you can never lose. Oh God, woman, I beg you give me your attention. Very, very soon you will share your testimony. One by one you will tell your testimony. Bigger than money, we say sweeter than honey.
Congratulations, you've seen the glory of God. Congratulations, He has done